Mke wangu, nilishakwambia tiba ya hilo tumbo yako ni haya maji yakichanganya na chumvi, na hii dawa ni kila siku usiku lazima uitumie, na dozi yake ni vikombe 20 tu mke wangu. Kwa hiyo ni siku 20. Amko?
Lakini mume wangu, kwani tusiende tu hospitali?
Hapana mke wangu, hapana. Unajua hizi dawa za kizungu zimetuathiri sana sisi Waafrika. Kwa lazima tuwe makini na wazungu. Mpango wa wazungu mke wangu sio mzuri kabisa. Wanataka kuangamiza kizazi chetu. Kwa lazima tuhakiki tunatumia dawa za asili, na ndio maana wazee wetu waliishi miaka mingi mke wangu. Amka utumie.
Alafu nimesahau simu yangu pale sebuleni, naomba ndio kanichukulie.
Okay, haina shida. Tumia dawa.
Nakunywa mume wangu.
Sawa.
Mshenzi kweli. Yaani kumbe kila siku alikuwa ananifanyia upumbavu na niwekea mavitu ya ajabu ajabu. Kama nishtukie nimesinzia mwenyewe kuja kushtuka asubuhi. Sasa leo na imani nitajua kila kinachoendelea.
Simu hii hapa mke wangu.
Nasikia usingizi.
Mke wangu, lazima ukitumia hii dawa ulale. Ni dalili nzuri sana, maanake hapo dawa iko inafanya kazi. Mke wangu, mke wangu, sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Nakupenda sana Janet, na nakuahidi nitakufanyia vitu vikubwa zaidi. Mke wangu,
Samahani tu, endelee.
Hayo ndio uliyotaka, si ndio?
mimi sikiliza, mimi nashangaa imekuwaje?
Ndio.
Kidonge cha usingizi nimemwekea, lakini sijui tu.
Asa imekuwaje amekuja huku?
Pole macho yangu, ile simulizi waliosema eti siku za mwizi 40, leo naiona. Asiyesikia la wazazi dunia itamfunza. Leo nayaona, dunia imenifunza jinsi ya kuishi na ulimwengu.
Mke wangu, nakuona umetulia mwenyewe
Natamani nipate nafasi tena.
Nipo tu hapa.
eh? Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa tukio ambalo lilifanyika jana. Haikuwa kusudi langu na sikuwa nimezamiria, lakini mpango nilionao hapa ni kumwondoa yule dada ndani ya hii nyumba, kwa sababu ni mshenzi sana, kwa sababu nimeona hawa madada wa vijijini bila shaka watakuwa wanatumia dawa. Mimi sio mtu wa kushawishika na kile kihauzigero, mke wangu. Hapana, kuna kitu hapo mke wangu, lazima ndilo tuliangalie kwa makini.
Wala usitumie nguvu nyingi mume wangu. Mimi najua wewe ni mwanaume ambaye huwezi kushawishika na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo toka jana tu mimi nimeshakusamehe.
Mke wangu, yaani unataka kuniambia hauna kinyongo cha aina yoyote?
Mume wangu ni kuwa na amani. Mimi yaani moyo wangu ni mweupe. Sina kinyongo cha aina yoyote. Nipo tu nina amani, nina furaha, yaani hivyo tu.
Kuna vitu ambavyo nataka nikuweke wazi. Madamu muda bado tunao, nitakuelekeza kila kitu vinahusiana na maisha yangu, pia na mali zangu nilizonazo. Kuna vitu ambavyo hauvitambui juu yangu, kwa sababu nimekuona uko tofauti na wanawake wote.
Usijali mume wangu. Na hata hivyo mwanaume anaruhusiwa kuwa na wanawake hata watano. Kikubwa tu afate sheria. Kwa hiyo ili uwe na amani zaidi, mimi nimekuruhusu kwa roho moja uwe naye.
Unajua mke wangu, yaani bado siamini. Kwa hiyo umetoa ruksa kabisa nisijifiche fiche tena, niishi naye bila tatizo.
Nani? Wewe tu. Ila mimi moyo wangu mweupe, sina hata kinyongo.
Subiri, subiri, naenda mjini, nitakuletea zawadi yako.
Haya, asante.
Acha bwana.
Yaani wewe una vituko.
Sikilizeni, naomba ninapokuwa nimewatuma kazi, muifanye kazi kwa weledi, yaani msiende kwa kukosea, yaani fanyeni kama jinsi nilivyoelekeza. Tumeelewana? Nimeongea hivi kwa sababu mzee Rupoli amestaafu kazi na amepewa kiinua mgongo. Tunasikilizana? Na pesa anayo ndani. Kwa hiyo ninahitaji usiku huu huu kaanzisheni ambush, asubuhi mje na pesa. Na imani tumeelewana, si ndio?
Iko wapi thamani yangu, heshima yangu na utu wangu?
Ondokeni.
Mbona kama hizi shida zinanifanya niwe mtumwa? Nimekuwa kama ndege niliyenaswa kwenye mtego wa muwindaji.
Rafiki yangu, mimi bwana nimepatwa na majanga. Yaani kwangu mimi naona ni kama majanga, maana sielewi. Na ndio maana nimenyanyua mguu wangu kuja kuomba ushauri kwako.
Ushauri gani mheshimiwa?
Mimi bwana, mke wangu kamleta house girl pale nyumbani. Sasa ni mzuri, sijawahi kuona. Mwanangu sikashikwa na tamaa, mtoto nikapita naye. Sasa kwa bahati iliyo mbaya leo mwanangu nisha zoea mke wangu anachelewa kurudi nyumbani. Afu leo kanifuma naye, yani niko naye kitandani. Na mbaya zaidi, mke wangu hakudisi chochote alichosema kwamba endeleeni na ikiwezekana muoe kabisa niishi naye katika hii nyumba. Ndio maana hapo nimechanganyikiwa, nikasema nije kuomba ushauri kwako. Mwanamke gani wa hivyo?
Pole sana rafiki yangu, lakini ukiona kobe ameinama ujua anatunga sheria. Mimi ninachojua hakuna mwanamke wa hivyo.
Nawaza sana, sijui nifanye nini katika hili.